Jumuiya ya Jamiatul Akhlaqul Islamia JAI wilaya ya Mafia wametoa misaada kwa watoto yatima ya vifaa vya shule ili kuwasaidia wazazi jukumu hilo. Baadhi ya viongozi wa JAI wameiomba jamii kuwa na kawaida ya kuwasaidia watoto wenye uhitaji hasa mayatima kwa lengo la kuwakwamua kimaisha.
Aliotukusanya hapa kwa jambo ambalo la kihuzuni, sio la kifuraha. Tumekusanyika, lengo na mazumuni, kwanza tumewapa huduma ndugu zetu wagonjwa, lakini pia tumewaita watoto ambao walioondokewa na wazazi wao, ambao na sisi ni marehemu watarajiwa. Tumekuja tumetafuta vizawadi japo kidogo kidogo ili kuja kuwashika mikono hawa mayatima na pia kuwanasihi wazazi wao wasilione ili jambo kuwa ni jambo ni la kwao tu peke yao, ni jambo ambalo linatupaswa sote sisi kulifikiria. Pia tunapaswa kufikiria katika uondokaji, sisi ni waondokaji watarajiwa moja, lakini pia tunahitaji kufikiria vipi ndugu zetu hawa tutaweza kuwatunza na kuwalea. Wazazi wanaowalea au walezi wanaowalea, nini wanapaswa kufanya? Kwanza, anapokuwa mtu na yatima ndani ya nyumba yake, Allah anampa rehema nyingi sana. Sote tunapaswa kulifanya hilo jambo na kuwaonea huruma. Sambamba kabisa, tukijua kwa maana sehemu yupo yatima, tunapaswa kufika kwenda kuwanasihi, kwenda kuwapa pole, pia kama kuna chochote kuwapatia. Jamii ya Akhlaq Islam leo ilijipanga na kukusanya vizawadi ikiwemo peni, manguo za shule na vifaa vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawasaidia. Si kwamba vimekidhi haja, bali ndio madhaifu yetu na ndio uwezo wetu kidogo ulipofikia, lakini hata hivyo tunajipanga ili kuweza kuwafikia wowote pale walipo, mayatima, wajane, watoto ambao wenye makazi magumu au malezi magumu, wanaoishi katika mazingira ambayo si rasmi. Tunakusudia kuwafikia wote, lakini bado hatua tumeianza kwa watoto hawa sita, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuna dhamira kubwa kabisa ya kuweza kuifikia jamii popote ilipo, hasa hasa kwa hapa kwetu kisiwani Mafia. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hafla hii fupi ya kukabidhi vifaa hivi, hakuna la ziada kubwa sana kwa ambalo tulilolikusudia, bali kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ndiyo ambayo yanayotupaswa sisi kufikia mpaka saa hizi kuweza kulifikiria hili. Sote Waislamu popote walipo wanapaswa kulifikiria hili. Jamii popote pale ilipo inapaswa kuliona jambo hili, kwani sisi baadaye tutaondoka na tutaacha watu kama hawa. Kwa maana hiyo tuna haki ya kuwajali ndugu zetu wale ambao walioondokewa na watoto wao, ndio washatangulia wenzetu na wametuachia mizigo sisi, nasi tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama, vipi hatukujua hizi taarifa, na kama tumejua tumefanya jitihada gani? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni amiri, nalizungumza hili kwa masikitiko makubwa, kwa uchache wetu, lakini tunahitajika kujitahidi na kuwa na nguvu na kuweka huruma kubwa sana juu ya ndugu zetu hawa. Kwa hiyo kulingana na muda leo mambo yapo mengi ya kufanywa, nafikiri mimi niishie hapa kwa haya machache niliyoyazungumza kwa ndugu zangu, lakini kubwa zaidi, kubwa katika kubwa zaidi, tuweze kufanya fikra, tuweze kuwaratibu, tujue wapi na wapi yupo yatima yoyote pale alipo, tuweze kuwafikia.
Bi Asha Ahmad ambaye ni mzazi wa watoto ambao wamebahatika kupewa msaada huo ametoa shukrani za dhati kwa jumuiya ya JAI, ameeleza.
Kama mzazi wa Faisal Ngwali na Hairat Ngwali na wengine wote waliofuatia, tunatoa shukrani. Natoa shukrani kwanza kwa niaba ya wazazi wenzangu ambao nilikuja nao kwa kuhusu vijana hao tuliowaleta.
Na natoa shukrani kwa niaba ya wenzetu waliotusaidia hizi zawadi kuwapa watoto. Nasema kwa leo kwa kidogo hiki tulichopata tunashukuru tumepokea, lakini Mwenyezi Mungu awajalie awape kikubwa zaidi na zaidi ili wapate kupata na vijana wenzetu wengine waliobakia majumbani.
Sambamba na hayo, baadhi ya watoto hao wamenufaishwa na jambo hilo na kutoa shukrani zao na kuwaombea dua waliofanikisha msaada huo.
Kwa jina naitwa Faisal Ngwali. Nawashukuru sana waliotupa misaada hii na waendelee kutusaidia zaidi na wasaidie wengine pia.
Nashukuru kwa vitu mlivyonipa. Mungu akuongezeeni munipe tena.
Kwa majina naitwa Ramadhani Bakari Ramadhani. Nashukuru sana kwa msaada uliotupa na muendelee kutupa tena, Mungu awazidishie.
Kwa jina naitwa Hairat Ngwali. Mungu awazidishie kwa hiki mlichotugaia leo hii.
Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.